Jamani, kumekucha na makucha yake. Kama kawaida, Jumatano yangu ya leo tulivu kabisa. Mimi bwana ni mtu ambaye nilisemaga nikiwa na changamoto yoyote ambayo imenifunza lazima nitashare na wenzangu mjifunze. Nisikilize. Kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya sisi binadamu tunaamini tunaweza kuwa mtu fulani. Dear girls, boys, huwezi kuwa mtu fulani. Pambana kwenye wewe. Kama unahisi mtu ni mchawi na wewe loga. Kama unahisi mtu anatoa hela na wewe toa. Kama unahisi mtu anaogelea huko baharini na wewe kaogelee. Usitake kuwa mtu fulani na usijishindanishe na mtu, kwa sababu wewe unaweza ukamjua mtu kwa kumwangalia, ila Mungu wake anamjua kwenye undani wa moyo. Unaweza kuona yule mbona hivi anafanya, mbona vile vinaenda, analoga, na wewe kaloge ufanye viende na uwe kama yeye. Lakini mwisho wa siku siri ya maisha ya mtu ni baina yake yeye na maisha yake na moyo wake na Mungu wake. Nisikilize, kuna baadhi ya watu unaweza ukasema mimi nina watu, mimi nataka kufanya kitu fulani, mimi nataka kukomoa. Naomba nikujibu, wewe watu huna, wewe kumkomoa mtu huwezi. Na la pili, naomba nikupe angalizo. Nikupe angalizo, ukimbirua birua chatu utamkuta na miguu. Kuna mtu anaweza akawa anaongea akamaliza akakwambia nimemaliza, na kuna mtu anaweza asiongee akakupa kitu ukajiuliza kwa nini nimekutana na huyu mtu, na kuna mtu anaweza akakujibu lakini asimaanishi. Kuwa na discipline kwenye maisha ya watu, na katika vita zako pambana vita zote. Mimi nishai kusemaga, ukishuka chini hapa TikTok kuna video yangu moja nilisema katika vita naogopa duniani, mimi naogopa vita tatu. Naogopa vita ya uchumi, naogopa vita ya mahusiano, na naogopa vita ambazo zinajulikana labda za nchi. Hicho ndio kitu naogopa. Kwa nini naogopa vita za nchi? Naogopa kwa sababu nchi itakuwa ina amani. Kwa nini naogopa vita ya uchumi? Uchumi unazungumzika sehemu nyingi kadha wa kadha, kadha wa kadha. Natolea mfano, unaenda kumchonganisha mtu ambaye sehemu anaopata kazi ndiyo analisha watoto. Unaenda kumchonganisha mtu sehemu ambayo pale alipo analisha watoto wake, pale alipo watoto wake wakishakula wanafanya vitu vyao. Pigana vita zote, usije ukapigana dunia yoyote duniani. Hata kama wewe ni mzungu unakaa Ulaya, ingiza hii video kwenye Google huko itakutafsiria. Usije ukapigana vita ya mtu yoyote ya uchumi, kwa sababu wapo mtu anaweza akapoteza uchumi wake akarelax, na yupo mtu anayeweza akapoteza uchumi wake akaupambania. Wewe watu huna, wewe watu hujui. Unaweza ukamzidi mtu kisheria, ila kupo na yeye atapokuzidi. Dunia ya sasa hivi, ogopa uchumi wa mtu. Na kama utakuwa na nguvu ya kuheshimu uchumi wa mtu, utauheshimu pia uchumi wako kwa nidhamu na adabu. Narudia tena, kama utakuwa na akili na kichwa cha kuheshimu uchumi wa mtu, utakuwa na nidhamu na uchumi wako. Ukimbarura barura chatu utamkuta na mguu. Kama umeshindwa kuwa na heshima kwenye uchumi wako, kama umeshindwa kuwa na heshima kwenye nchi yako, usije ukasubutu ukaingilia nchi ya mtu au uchumi wa mtu. Kuna mtu anaongea, kuna mtu anakaa kimya, alafu kuna mtu na yeye ana watu. Hakuna binadamu mwenye mtu. Napoizungumzia vita ya uchumi, naomba niifafanue kabisa. Hakuna binadamu mwenye mtu kwenye uchumi wa mtu. Kila mtu ana mipango yake. Wewe unaweza ukawa huko na nesi, mwenzio akawa anajuana na dokta. Wewe unaweza ukawa unajuana na mtu serikalini fulani, na mwenzio akawa anajuana na fulani. Na mwisho wa siku unaweza ukamkuta mtu ajuani na mtu yoyote, lakini kwenye riziki yake yeye, wewe usije ukashika mimi nawaambia jamani, usije ukashika uchumi wa mtu katika hii dunia. Kuweni na adabu na riziki za watu. Kuna mtu anaacha, kuna mtu anapambana. Yule kanichukulia 10,000 yangu, yule kanifanya kwenye 10,000, mimi napata 2,000. Simuachi afe yeye nife mimi. Hao watu wapo. Na kuna wakina sie, sisi tutakuangalia, tutamwachia Mungu. Ila usije ukaingia kwenye riziki ya mtu ukiwa hai hapa duniani. Anaweza wewe ukawa na watu, wewe ukawa mjanja, lakini akaja akakushika kwa kizazi chako. Unajua nyinyi watu wengi tunaingia kwenye matatizo ambayo hayatuhusu, labda kwa matatizo ya vizazi vyetu vilivyopita. Acha kushika uchumi wa mtu. Acha kubarura barura riziki za watu. Acha kuwa muongo muongo kwenye riziki. Acha kujifanya una watu. Narudia tena msichana, acha kujifanya una watu. Bwana, kuna watu wana watu.
Kuna watu wana watu bwana. Kuna mtu ana mtu na haogopi kwenda kulala makaburini pale Kinondoni siku 10. Yule mimi kanichukulia 20,000 yangu, kaniharibia maisha yangu. 20,000 yangu watoto wangu walikuwa wanakula, 20,000 yangu nilikuwa nafanya mambo yangu. Yule kaniharibia, basi nitamharibia maisha yake yote. Hao watu wapo. Msichana, hao watu wapo. Acha kushika riziki za watu duniani hapa. Wapo watu hawana cha kupoteza. Wapo watu wakikushika wanakubalula na hana la kumali. Hivi unanielewa? Acha kushika riziki ya watu. Nakuja kwenye mahusiano. Wewe ushatembea na mume wa mtu, umemaliza, unajifanya mjuaji kwa mke wake. Watu wanatoka mbali. Unajifanya mjuaji kwa mume wake. Watu wanatoka mbali. Vita ya mahusiano ni kubwa jamani. Vita ya mahusiano wewe msichana, jifanye sasa wewe unajua mapenzi, wewe unapendwa sana, wewe mzuri, kapaliamie familia za watu. Familia ambazo watu wametoka mbali, familia ambazo watu wanaishi kwa ajili ya amani. Huyo msafi duniani nani? Wewe kutwa vimaneno kwa watu, huyu kakwambia hichi, huyu ili uvuruge mahusiano ya watu. Msichana, shika adabu huyo. Msichana, mvulana, acheni jamani. Mtu mwingine anasema mimi nimekaa na mke wangu miaka 20, nimetengeneza vitu vingi na mke wangu. Mke wangu kachefukwa nafsi. Sasa hivi tuko mahakamani, tunagawana mali. Mali tulizozitafuta kwa uchungu, mali zilizo sawa, mimi nagawana mali na mwache mke wangu na watoto wangu, tunatengana. Lakini alochangia, alosababisha. Jamani, mtakuja kutoka majipu ya uso. Mtakuja kutoka mapunye jamani. Acheni nyumba za watu, acheni mahusiano ya watu. Maana kuna watu mmejawa upweke katika maisha yenu, mnataka kila mtu awe mpweke. Acha kushare na mtu upweke wako. Acha jamani. Mimi naongea huku nacheka. Jamani, acha kushikashika nyumba za watu. Wewe kwani wewe ukiliona la mtu kaka kimya wewe utapungukiwa nini? Wewe ukiliona la mume wa mtu kaka kimya utapungukiwa nini? Wewe ukiliona la mke wa mtu kaka kimya utapungukiwa nini? Wanavyoenda kuachana wanatenganisha watoto wao, mali zao. Hizo mali weka pembeni, labda hawana. Wale watoto wanavyoenda kutangatanga mtaani, wewe unapata faida gani? Acha kushika, acha kushika, acha kushika vita za watu jamani. Mimi narudia tena, duniani vita ni tatu. Vita ya uchumi, vita ya mahusiano, vita ya nchi. Acha jamani. Haya, hapo nimeongelea mahusiano na uchumi. Nakuja kwenye vita ya nchi. Acha kilanga, msichana, mvulana, acha. Leo tuna TikTok hapa, tuna Snap, tunaongea, tunapiga story, tunalalamika, lakini nchi yetu tunalala jamani. Kuna watu hawalali jamani. Ukiwaangalia hao Waisraeli, ukienda ukiwaangalia huko Kongo, ukiangalia nchi zenye vita jamani, jamani. Hizo mia mia tutakuja kuzitafuta. Ukikaa bomu pa pa pa. Ukienda nyie endeleeni. Mimi nilishaongea chini huko, ukishuka kuna video yangu nilisema vita ni tatu duniani na ndo naziogopa. Kwa hiyo endeleeni. Tuheshimu jamani, tuheshimu nchi yetu isije ikaingia machafuko. Tuheshimu mtu, kusiharibu mahusiano ya mtu, na heshimu uchumi wa mtu. Heshimu jamani, mtu akibadilika anakuwa sio yeye, na chochote kizuri kikishabadilika kikawa kibaya kinakuwa kibaya extra. Sijui tunaelewana? Sasa wewe endelea kumpekua pekua nyoka, utamkuta na miguu. Na ukiujua huu wenzio wanaujua ule. Na ukijitia mjuaji utafundishwa jinsi ya kujua vizuri, sio shida. Ukiwa unajua utafundishwa jinsi ya kujua vizuri, kwa sababu wewe si unajua, utakutana na